Mimi kufikia mpaka kuachana kazi na KO ni kujiongeza. Umeelewa?
Kujiongeza.
Kujiongeza. Alikuja akanitafuta siku moja akanambia, "Vipi Doni, niko na video yangu, nimetoka Nairobi nakumbuka." Ndo nimeingia, akanambia, "Niko na video yangu, nataka univalishe, ila budget yangu ni ndogo for now." Nikaona hapana. Director alinicheki yenye mwenye tushafanya naye kazi Nairobi. Akaona, "Mbona kama hizi nguo tuzazipata mahali." Akanicheki, "Vipi Don, niko na project na Otile, ila tunataka tu outfit moja ya denim but simple. Uko na nguo gani za denim?" Nikamwonyesha, nikamwonyesha, nikamwonyesha. Akanambia, "Uko sure hizi zinaweza mfiti Otile?" Nikamwambia, "Yeah, niko sure." Akanambia, "How much?" Nikampa budget yangu, akanitumia advance. Kunitumia advance, kutuma na mzigo kwenda Nairobi, ndo story ilibadilikia hapo.
Damn.
Ya, nikoja kuona tu nguo zangu zimevaliwa kwa video, pesa yangu yenye ilibakia sikupewa. Mtemi nikamvalisha, msanii Mtemi anaimba R&B. Ila makamanda alipoambia haya, kavaeni nguo, kila nikitoa nakuta, "Ai, vipi?" Naona wanashangaa. Wanashangaa. Wakaniambia, "Sasa jomba, si ngwauni, si ngwasela." Hata mwingine akanitajia si Sifa Lipupa, wewe nguo gani hizo watuvalisha 2020.
Oh, 2020, okay.
2020 ambao sasa ni 6 years.
Tuseme 6 years sahi.
Yeah, 6 years ago. So nikaanza kuvalisha msanii anaitwa KO Kenya.
Hizo ndio time pia yeye ndio alikuwa naanza ama tayari alikuwa?
Ana jina. Yeah, ana jina tayari. Yeah.
Ulipata naye vipi?
Kipindi hicho nilipokuwa nafanya mambo na photoshoot, kuna jamaa alikuja akanichukua akaniweka katika shop yake ya mnaita boutique hapo Bamburi mwisho, nikakuwa namuuzia shop yake pale part time, kama yeye hayuko ananiacha pale. So kuna kipindi ni kama saa 8 hivi asharudi kutoka mambo yake, ndo narudi nyumbani. Kurudi nyumbani, mbele yangu naona mtu ameng'ara, amependeza, alafu amebeba bagi kubwa. So nikakuwa nishamjua, maana ana jina, nimekwambia ana jina. Nikamapproach, "Ah, vipi KO? Shwari, ah, safi sana. Ah bana, mimi nafanya hivi na hivi na hivi, usiniachie namba yako." Basi hakuwaza, akanambia mimi namba zangu hizi hapa. Ndo baadaye nikamcheki, akanambia tufanye kazi. Na hapo ndo journey ikaanza. So challenges zenye napitia ni nyingi sana. Kwa mfano, unafika location, unafanya na msanii, alafu mwisho wa siku hakulipi. Umeelewa?
Yeah.
Cha pili ni msanii kudharau nguo zako. Umeelewa? Anajika ile category, sasa hizi ni nini bro? Umeelewa? Hizi
So hiyo ni after amekuita then anakuonyesha madharau ama huwa ni nini hapo?
Yeah, amekuita sasa.
Amekuita, yeye mwenyewe ndo amekuita hapo.
Amekuita hapo. Umeelewa? Anakuonyesha sasa nguo gani hizi bro? Mimi nilikuwa nataka zile nguo fulani fulani, umeelewa?
Yeah.
Aya, challenge nyingine ni msanii anataka nguo high grade alafu hafiki katika budget yako.
Hafiki bei.
Umeelewa?
Yeah.
Unamwambia katika hii hata mimi nataka 10K. Anakwambia, "Hapana, mimi sina 10K. Mimi niko na 5. Ama mimi hata niko na 4."
Niko na 4K.
Hebu angalia hiyo gap ya 10K up to 4. Unaona huwezi manage. Ndio biashara inakwamia Inakwamia hapo.
Nakwambia hapo.
Challenge nyingine ni lack of support. Mi hakuna mtu ananisupport.
So ni wewe kiwewe.
Eh, ni mimi. Nikianguka nimeanguka mimi, niangalie vile nitaamka hapo. Umeelewa?
Na ujai hakuna mtu maybe ashai kuapproach, tuseme either mtu tu, either investor ama ya kitu kama hiyo, akakuonyesha tu maybe ako na interest ya kucollaborate na wewe?
Investor ama?
Yeah, tuseme tu mtu mwenye anataka kukusupport tu maybe.
Oh, hakuna mtu ashaitaka kunisupport, ila napata tu advice.
Oh.
So nachukulia kama ndo support yao.
Okay. So umeongelea story ya KO. Unajua bado mi niko interested na from your journey hadi umepatana na KO.
Mpaka sasa ukuje mpaka sasa hapa kwenye tuko umevalisha wasanii wengi from like niko interested na hiyo like hiyo journey imekuwaje mpaka umefika na umework na kina Kelechi Africana, kina YC, kina Echo, wote hao mpaka sahii the now trending Makamanda.
So KO I think ndo msanii mwenye amenitambulisha katika industry ya fashion and designing kwa hawa wasanii wengine.
Also ni through yeye.
Yeah, ni through yeye.
Okay.
Najua kuna vile nikikucapture ukiwa msanii na jina, lazima nikuonyeshe kazi yangu. So nilikuwa nikicapture msanii nikimwonyesha nimewaka na KO, anakuta wewe pia unaweza mfikia KO.
Unaweza mfikia.
Umeelewa vitu kama hivyo. So nishapata ile trust yake tayari.
Nishapata,
Mtu ashindi kwa wasiwasi, yani, huyu atanivalisha kweli.
Ameona kama umefanya kazi na huyu inamaanisha unajielewa.
Yeah. So KO nimework naye kama 2 years.
Okay. Okay. Hiyo ni from 20
Yeah. From I don't know 2020 hapo.
2020 hapo.
Yeah.
Okay.
20 mpaka 2022 kitu kama hicho. Umeelewa?
Yeah.
2 years. Haikuwa rahisi.
Okay.
Yeah, haikuwa rahisi.
Na yeye hakuna mali mlikuja ati mkaanza kusumbuana in terms of maybe pesa, malipo, nini nini? Juu hiyo ni hiyo ndio challenge unasema mostly hivyo.
Hatujaisumbuana.
Okay.
Yeah, hatujaisumbuana.
Okay.
Sema kuna siku mimi kufikia mpaka kuachana kazi na KO ni kujiongeza.
Okay.
Umeelewa?
Kujiongeza.
Kujiongeza. Alikuja akanitafuta siku moja akanambia, vipi Doni, niko na video yangu, nimetoka Nairobi nakumbuka.
Okay.
Ndo nimeingia, akanambia niko na video yangu.
Yeah.
Nataka univalishe ila budget yangu ni ndogo for now. Nikaona hapana. Maana mimi mwenyewe nilikuwa sina do tayari.
Haitaweza. Okay.
Nikamwambia hapana, wewe fika hii bei. Kama uwezi naona itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
So ndo naona kivyake mimi wanafikiria, aliona udogo mimi ndo nimemfikisha hapa.
Alafu sasa hii anaanza kunirigia hapa.
Leo hii because ilikuwa lugha mpya kwake. Yeah, kumwambia kama utafika hii budget, because alikuwa akini link up, vipi Don, tufanye jambo.
Yeah.
Mimi I don't care about the price because najua huyu jamaa ameniweka mahali fulani.
Amenifikisha mahali.
Mahali fulani.
Yeah.
But nikaona hatuwaki hivi, lazima nijiongeze.
Okay.
Umeelewa? So
Ama kuna venye labda ulitoa hiyo ndio akaona kuna venye ulitoa tu hiyo statement kwake maybe akaona.
haikuwa kwa call, ilikuwa ni chat.
Okay. Oh, ilikuwa ni chat.
Ila kuna watu wana judge zile chats.
Venye text imetoka.
Kuna mtu anaweza kwambia kitu, mbona umenishautia, na ukiangalia hii ni chat.
Yeah. Wewe umeitoa, yeah.
Unaonaje kama nimemshautia? So kuna vile maybe alibeba akaona udogo. Hapana bwana. Akanambiaje? Wacha nitakujibu.
Okay.
Kunijibu meneja yake kanitafuta. Vipi Doni bwana, tuko na jambo bwana, su hivi na hivi na hivi.
Okay.
Nikamwambia ni kweli ndio meneja, lakini hizo nguo ni nyingi. Fika tu kiasi fulani tu cha pesa, nyinyi ni familia. Umeelewa?
Yeah.
Nakumbuka kitu aliniambia, nitakujibu. Hajai nijibu mpaka leo hii. Ila ni watu wangu tunaongea daily.
Oh, bado mnaongea, si ati mmekosana.
Tunaongea daily mpaka juzi Jumapili. Kwa hiyo amenitafuta tena.
Okay.
Amenitafuta akaniambia we need to do work again.
Okay.
Yeah.
So tu kina mpaka umesema kuna huyu YC from Tanzania.
YC from Tanzania. Hii ni kuna producer fulani anaitwa Tony, yuko Nairobi.
Okay.
He is the biggest producer from there. Walikuja huku, I think kuna vile una rekodi nyimbo yako, alafu iko na theme fulani ya Kimombasa Mombasa.
Yeah.
Unajua Nairobi hakuna minazi minazi, hakuna bahari.
Okay. Yeah.
So unaona hii ina fit Mombasa, tushoot Mombasa. Kufika huku lazima utafute designer.
Tafute design.
Umeelewa?
Yeah.
Akamcheki video director anaitwa Toti, yuko pale Bamburi mwisho.
Okay.
Yeah. Akampatia namba ya kijana na work naye. Mimi niko na kijana mdogo mdogo.
Mwenye unafanya naye, mwenye anakusaidia sasa kazi yako, okay.
Ya tunasaidiana kazi. Nikiona msanii wamenilink up ni wengi, namwambia bro mimi nataka fanya.
Unampatia yeye, okay.
So akamlink up yeye.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Akanambia bro mimi sijui Diani. Umeelewa? Na wasanii ni wawili, mimi sijaivalisha wasanii wawili.
Yeah.
So naona nitachemsha. So kutokana ni kuharibu kazi, go and do this work.
Yeah. Okay.
Umeelewa? So hapo ndo tulianza kulink up na YC, ambapo ilikuwa ni nyimbo ya Tajezo.
Okay.
Yeah.
So hapo ndio ukamvalisha kila kitu.
Yeah, nikamvalisha kila kitu.
Okay.
Yeah, story haikuisha poa.
Okay. Na yeah.
Story haikuisha poa.
Najua, na tuseme Otile Brown kidogo tu, like iliendaje mpaka uka happen kumvalisha pia? Juu niko interested, like umevalisha wasanii kadhaa, so I'd really appreciate it kama at least kidogo venye umefanya tu nao kazi kidogo tu kugusia, tuseme kama Otile Brown, kuna the likes of hao, kuna Kamanda and yeah, au Makamanda and kuna Cartoon wa Nairobi umesema, yeah.
Otile Brown, B-Boy, Cartoon 47, Planet.
Just kidogo tu, yeah. Ilikuwaje, like mlipatana vipi yani, yeah.
Ilikuwaje kupatana na Yeah, the truth is sijapatana na Otile.
Yeah. Okay.
Yeah. Ni director alinicheki yenye mwenye tushafanya naye kazi Nairobi, akaona "Mbona kama hizi nguo tuzazipata mahali."
Okay. Oh, okay.
Akanicheki, vipi Don, niko na project na Otile, ila tunataka tu outfit moja ya denim but simple.
Oh.
Uko na nguo gani za denim? Nikamwonyesha, nikamwonyesha, nikamwonyesha. Akanambia uko sure hizi zinaweza mfiti Otile? Nikamwambia yeah, niko sure. Akanambia how much? Nikampa budget yangu, akanitumia advance.
Oh, okay.
Kunitumia advance, kutuma na mzigo kwenda Nairobi, ndo story ilibadilikia hapo.
Damn.
Ya, nikoja kuona tu nguo zangu zimevaliwa kwa video, pesa yangu yenye ilibakia sikupewa. Jamani, nikimtafuta kila sana naambia simu yake imeharibika na work, sijui wasanii walikosana, sijui. Yaani mambo mengi ndio inabidi na nikaachia hiyo pesa hivyo, ila sikupatana na Otile, but nguo zangu alivaa.
So kuna probability hata yeye mwenyewe ajui kama kitu kama ile happen.
Yeah. Kuna probability hajui kama kitu kama hicho nilikoniwa ama nini, ila vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Na hawa wa nini wenye sahii wana trend, the Makamanda.
Makamanda.
Yeah.
Makamanda nimefanya nao kazi moja on February.
Umefanya nao kazi pia kiasi. Okay.
Yeah, January.
January this year.
Yeah, January this year, 31st.
Oh, okay. Okay. Yeah, walikuwa actually pia Fashion Royal, I think.
Makamanda.
Ama mimi niliona zangu, I'm not sure, lakini I'm not sure.
Nilitafutwa na director, kanambia yuko na msanii ana shoot anaitwa Mtemi Africa ambaye amepiga collab na Makamanda inaitwa Brenda hiyo nyimbo.
Okay.
So nafaa niwavalishe wote.
Okay.
Nikamwambia ina shida. Kama kawaida yangu, by the au ndo the first rappers wenye nimevalisha.
Wenye, oh, okay.
So
Hao wengi ni wa kuimba ndio umekuwa ukideal nao.
wengi ni ma R&B ya.
So kwa at first tu venye uliitwa na ukajua ni rappers na wewe umedeal na wasanii wenye wanaimba. Like hakukuwa na hiyo inaweza kuwa challenge kidogo ama kitu kaa hiyo.
Hata sio challenge.
Okay.
Niko na one of my homeboy aliniambia sasa utavalisha vipi? Si unaona vile wanaimba?
Yeah.
Nikaambia hawa nenda waeka katika lugha yangu.
Yeah.
Don't worry.
Okay.
Nikifika hapo nataka niwavalishe na muonekano tofauti, hata at least pia mimi jina yangu iende.
Oh.
Lakini things hazikuenda vile nilifikiria.
Okay.
So siku tulipofika location tukapatana hata sio mbali, tupatana hapa Shanzu, Jomba's House, huko ndo ilikuwa location, Kilua huko ya shooting.
Location ya shooting. Okay.
Kufika pale kila kitu imesetiwa setiwa, haya valisha wasanii. Mtemi nikamvalisha, msanii Mtemi anaimba R&B.
Okay.
Ila Makamanda alipoambiwa haya kavaeni nguo, kila nikitoa nakuta vipi, naona wanashangaa.
He's okay.
Wanashangaa. Wakaniambia sasa Jomba, si wauni, si ngwasela. Hata mwingine akanitajia si Sifa Lipupa, wewe nguo gani hizo watuvalisha za Kikongo?
Kuna certain hata ya walikuwa wanataka.
Ya, kuna nguo fulani nilishukisha shukisha ya Kikongo, wakaona kama na watu katika ile
Kuna ile notion fulani ya ukikuwa rapper lazima unafaa kuwa hardcore hivyo, like usionekane.
umeelewa?
Okay.
Wakaona huu mbona kama yuko nje ya topic yetu, wakamwita meneja wao bwana.
Okay.
Sisi hatuvae zile nguo. Kwa nini hamvai zile nguo? Zile bwana, sisi sio zile nguo sisi. Kuna mmoja anaitwa Pedeshe ndo alikuwa anasema sisi hatuvai zile. Ikabidi meneja wao ni yule yule meneja alikuwa wa Echo.
Okay.
Akanifuata akaniambia, Dona jua kwaje? Hawa ni wasanii tofauti. Huyu si kama Echo, Echo angekuelewa. Hawa wamejiongeza kiasi. So inabidi Ututafutie nguo zengine.
Acha niulize, ndio wakuja hadi wakutafute. Hawakuwa wanajua. Si unajua ndio mimi hata niseme na kutafuta lazima nikuwe najua una deal na nini. Of course nimeangalia nguo zenye uko nazo nini. Hawakuwa wako na idea like nguo zenye uko nazo, design yenye wewe una deal nayo.
Director aliniamini.
Oh.
Ajua kuna vile waweza kuwa fundi wa mbao.
Oh.
Umekuwa ukitengeneza mbao tofauti tofauti, so direct yeah, wale maclient wanakuta, ah, hii mbona kama iweza tengeneza tu, acha tu nimpe.
Anajua tu hapa pia. Oh. Acha tu nimpatie.
Kumbe hata huko uijui, hiyo ndio inaenda kuwa first experience kwako.
Oh. Oh. Yeah.
So kufika pale wakakataa, ikabidi nimcheki mwanangu fulani. Vipi BJ? Basi nahitajika nguo fulani. Ndo nguo zikaletwa.
Oh, okay.
Kuvaa wakashoot, lakini haikuwa rahisi. Maana nilicheki madesigner tofauti tofauti.
Okay.
Wananiambia hapana, mimi siji hiyo. Mi basi nina shoot hapa lakini nataka nguo za kirapa. Kila designer mwenzangu nilikuwa nikimwambia nataka nguo za kirapa, anashtuka anakwambia, ah, hapana mimi bwana, wewe tafuta kwengine bwana.
Anakwambia tu uko okay.
Ndio nikabidi nicheki tu mtu wa botiki, zikawekwa kwa gari zikaletwa.
Also tuseme pia uko around kuna madesigner wako tu wengi.
Madesigner ni wengi.
Then like ni ile hawajimarket ama wana like ni aje mpaka
Ndo wanajitafuta.
oh, ndio wanajitafuta tuseme. Okay.
Wanajitafuta lakini waona tu huyu ana kitu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ni jina tu ndo sio kubwa, ila anaweza dress up mtu.
Unaweza dress up mtu.
Yeah, vizuri kabisa.
Okay. So in the end lakini mkamalizana tu poa, jamaa, kazi ikaisha tu sawa.
Kumaliziana poa.
Hamkumalizana poa?
Hatukumalizana poa.
Damn.
Hatukumalizana poa, niliwekwa ndani ya gari. Nakumbuka tulimaliza shoot saa 1 usiku. Wao walikuwa na gari yao. Mimi director ndo ameniita kazi. So siwezi fuata makamanda nikamwambia vipi pesa. Unacheki?
Yeah.
Director vipi, akanambia shwari. Akanambia sasa tunafanyaje maana ushaona vile imekuwa. Nikamwambia budget yangu iko pale pale, wewe nipatie tu pesa yangu, najua vile nitasort huko mbele. Akanambia saa haina tatizo. Ila uko na nguo zingine? Nikamwambia nguo nyingi sana. Kesho niko na shoot Diani. Na shoot Mr. Seed na Big Classic.
Okay.
Tuko location hapo. Nikamwambia hebu nitumanie nyimbo. Akanitumania nikaifeel, nikamwambia uko na budget ya pesa ngapi? Akaniambia hataki nguo nyingi, anataka kila mtu ana nguo moja moja tu. Nikamwambia sawa, wewe fika budget hii. Akaniambia sawa, ila leo sitakulipa pesa zote. Mahesabu tufunge kesho, ukishamaliza kuvalisha kina nani? Mr. Seal. Kwa sababu ni mtu mwenye nimeamini tushaifanya naye kazi, nikaona it's a big deal. Si ni kesho tu.
Yeah.
Wacha tumalizane kesho. Kanibeba vizuri, nilipofika junction pale Pirates, kanambia bwana acha nikuwekeza fare. Alinipa tao. Unaelewa?
Yeah.
Na hiyo tao ndio ni kazi yenye nilivalisha makamanda mpaka leo hii. Unaelewa? Na hiyo ndio pesa ndogo yenye nimefanyia nao, na ndio the worst story yenye sikuwa na poa.
So ikabidi wewe kwenye ulitoa nguo iwe uende tu ushughulike from your pocket.
Mimi ndo ni solve. Yeah, mimi ndo ni solve hizo vitu vyote.
Hey man, okay. But kuna probability kubwa anaweza kuwa hata hawajui kitu kama hiyo ile happen.
Wasanii huwa hawajui hizi vitu. Umeelewa?
So unafeel hao madirector kuna venye wao huwaangusha wasanii wao but wasanii hawajui ama huwa ni nini? Cause hii story yetu umenichapia, issue iko kwa management, haiko kwa wasanii wenyewe.
Issue iko kwenye watu wana to link up.
Watu wana link up nao, okay.
Wana link kwenye kazi za wasanii.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Najua kwa sababu wasanii wana mambo mengi. Madirector ndo wako katika hiyo sekta, wanajua mtu fulani ni makeup, mtu fulani ni light, ya mwenye anaweza shika light, mtu fulani. So mzigo wake tu anaachwa tu wote, ama msanii anapewa budget ya kila mtu hapo.
Yeah.
Makeup atakufanyia kiasi, stylist atakufanyia kiasi, location. So msanii anatoa pesa pamoja. Umeelewa?
Yeah.
By the end of the time Jina linaharibika kwa wasanii, lakini walioharibu ni wengine.
Ni wengine.
So wasanii hawajui hizi story.
But sasa since umeshafanya nao kazi, hakuna venye sasa unaona nikifanya na au management kuna venye wana fuck up. Hakuna venye unaweza tu kutafuta ile njia maybe ukuwa una deal tu nao directly, ama pia hiyo nao ni ngumu kudeal tu nao na direct level?
So hiyo inaletwa na msanii mwenyewe akutafute.
Okay.
Unajua kuna wasanii wenyewe tayari wanakuta hawa wananiosha pesa. Acha nimtafute stylist mwenyewe, nisikizie mwenyewe.
Acha nitafute mwenyewe, ni deal naye mwenyewe.
Umeelewa vitu kama hivyo?
Okay.
Yeah. So msanii akikucheki mwenyewe anakuwa more better.
Na kwa hizo scenario zote hakuna msanii ashai ku reach out maybe akwambia, "Bro, najua hii na ili happen, maybe tunaweza solve hivi na hivi"?
Msanii mwenye ashanitafuta?
Ashai kutafuta tu, maybe alikuja aka find out chenye kilifanyika?
Hapana.
Hakuna.
Yeah, hapana. Because ni story zenye huwa sielezei mtu.
Oh, okay.
Yeah, huwa sielezei mtu. Hata ninapotoka, ninapokuja, itaniumia tu rohoni alafu ndo itaisha hivyo.
Na huwa sasa ukishatoka hivyo there is no, hakuna njia tu naweza sema maybe ukaja ukafanya nao kazi tena. Inakwanga ni hivyo, you are done, you are done now. Ama ita depend sasa venye mtafanya kazi next?
Ita depend na mtu mwenye atanitafuta next.
Okay.
Na next nikifika si mshaniosha.
Yeah.
Next one is strict kwangu.
Okay.
Waweza niona udo stylist mbona mnoko hivi?
Okay.
So mnoko. Kwanza nikifika location unanipatia pesa yangu. Nikifika tu hivi.
Pesa kwanza.
Unanipatia pesa kwanza. Na ambao ni 75%.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Ukishanipatia 75% una shoot.
Yeah.
Shoot ikiendaisha kabla haijaisha na kufuata tena nimalizie pesa yangu.
Okay.
Hapo biashara ina move smoothly kabisa.
Okay. Wow. So kuna aside from you of course umeongelea challenges kadhaa. Kuna challenges zingine zenye unapitia tu?
Ziko nyingi sana, ambapo the other challenges wasanii wa Costa hawafiki budget.
Okay. Wote in general?
Wote in general.
Like wote ama?
Watanivamia, so si wote in general, ila some of them.
Okay. Si wote, okay.
Umeelewa?
Okay.
Hawafiki budget, afu wanataka vitu big yani. Mtu anaku approach alafu anakuambia nataka kitu inakaa kama hivi, inakaa kama hivi. So huwezi taka kumwangusha. Unamwambia kwa accomplish hii kitu inabidi uwe na kapa fulani fulani. Anashindwa.
Okay.
Umeelewa? Anakuambia nitakutafuta. Huyo
Ameenda.
ameenda kimoja. Umeelewa? Na wasanii wengi challenging nyingine, wasanii hawatuamini. Wanatuona tu exist.
Like kuamini kama amini kama unaweza mdress venye anataka ama?
Yeah, anajiamini tu kama vile wewe tu.
Okay.
Umetoka nyumbani, umevaa kofia, umevaa jacket, anaona. Umeelewa?
So anaona wewe huwezi mwambia kitu.
Yeah, anajua fashion ni kuvaa nguo tu na kukaa kwenye mbele ya kamera.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
But hawajui it is a different story. Kwa sababu gani? Ukiwa msanii, kwanza you are different from other people.
Yeah.
Umeelewa vitu kama hivyo?
Yeah.
So nguo nimevaa mimi,
Si nguo yenye anaweza vaa.
mimi kama msanii sivai kuvaa nguo yenye shabiki yangu yenye amevaa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nikiingia botiki pale nikichukua tuseme gallery ama nimechukua Chrome Heart, nikija nao mtaani lazima nitakutana watu tofauti tofauti wamevaa.
Yeah, wenye wamevaa the same, yeah, the same design.
So sisi tunakuwa available kwa sababu gani? Ama the meaning of fashion designer ni you create something.
Ni ile uniqueness. Yeah, kukuwa unique.
Umeelewa? Yeah, something that inaweza kufanya wewe uwe unique, yani wewe peke yako.
Okay. Yeah.
So hawatuamini. Mtu anaona huyu mbona anakula pesa na naweza enda pale nikachukua nguo.
Nikafanya hiyo kitu mwenyewe. Okay.
Nikafanya hiyo kitu yenyewe. So hizo ndo challenges kubwa kubwa, hizi zingine ni ndogo ndogo tu.
Sasa tuseme kama mtu amekuita, tuseme venye umesema wengine wafiki bei, amekuita ama amekutafuta kwa simu, mmeongea. Umemwambia bei yako, then ameenda mute. Anakuja baadaye, unakuja unaona like video huwa ameenda ameshoot na the same same thing yenye alikuwa anataka ameshoot nayo, ameenda amechukua kwengine, ama inakuwa hiyo story imetoka hivyo?
Wengine wanaenda botiki tu,
Anaenda tu kununua tu,
na wengine mostly wanatafuta mtu mwingine
mwenye anaona kidogo ako atasumbua.
mwenye mbona huu Yafika bei yangu ndogo.
Okay.
Umeelewa vitu kama hivyo?
Okay.
Mostly akisha kucheki tu, ukimpiga budget anakukimbia.
Okay.
Yeah, anatafuta mtu mwenye ana budget ndogo, anaingia naye shoot.
Okay. Easiest celebrity umefanya naye kazi?
Easiest celebrity.
Mwenye mkusumbuana tu, yeah.
KO Kenya.
Okay.
Ni msanii mwenye nishamvalisha hata sketi na akavaa.
Oh, okay.
Yeah, umeelewa vitu kama hivyo.
Okay. Okay, yeah.
Kupata msanii mwenye uweza mvalisha chochote na akubali
Na kubali tu. Okay.
ni ngumu sana. So yeye aliniamini, sio kwamba alikuwa afanye hivyo kwa sababu design fulani, yani twasaidiana, ila aliniamini.
Okay.
Nakuja namwambia, najua wakati namvalisha sketi ni wakati alikuwa anataka kutoa album. Nikamwambia, bro, nataka uvute attention ya social media.
Okay.
Ulizwe mbona umevaa sketi, ndio hii album yako tauza. Akaniambia, that's a big idea. Twende nalo. Na haikuwa hata sketi ya mwanamke, ni trouser, lakini ilikuwa ni trouser alafu pia ni sketi. Naelewa vitu kama hivyo.
Okay. Like trouser imeshikana na skirt ama?
Yeah, trouser kama hiyo long, alafu ina skirt juu.
Okay. Oh, okay. Okay.
So KO ndo alikuwa the easiest msanii mwenye nimework naye.
Okay. Na the hardest mwenye mlisumbuana sana?
The hardest. Kusumbuana vipi?
Yeah, nikisema the hardest namaanisha tu yani yule mwenye mlisumbuana in terms of like alikusumbua tu either kama ni story ya kulipana, umeongea story za kulipa wanasumbua, umesema kuna mtu kama KO mmefanya kazi ya mkusumbuana. So niko sure kuna mwenye mlisumbuana tu sana kwa wote yani.
So Lantana baada ya kuniambia fika home akuwekea pesa kama vipi, mimi nikamsikiza.
Okay.
Sasa yeye mbona upcoming artist ananitafuta. Kufika home bwana, nikamtafuta Mechi, nikuwekea pesa. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili, siku ya tatu, wiki hajaniwekea do, hajaniwekea do. So nikaona this is a man man, elewa, sitashinda nikimtafuta tafuta kwa sababu ya do. Nifanya tu kumwandikia paragraph tu hapo, sawa, nikamtumania na nikamblock.
Okay.
Yeah, sijawahi nitafuta tena.
Haujaiongea kabisa.
Sijawahi ongea.
Yeah. Tuseme hii challenge iko tu all over tu.
Yeah, iko all over. So mimi tu peke yake.
Okay.
Kila sekta ya art.
Okay.
Unaelewa? Unafika na msemo na agree bei, anakwambia nakuwekea. Na ndio hivyo.
Sasa hii conditions zako ni gani mtu akisema tuseme sasa mtu ana reach out anakuita anakuambia nataka so yani.
Condition yangu ya kwanza kabla nifike location, nataka kujua how serious you are.
Yeah.
Unanitumania fare popote pale ulipo. Fare ya kuja ni ya, fare ya kuja ni yako. Na nikishafika vitu venye umeitisha kama ni nguo na kuonyesha na taya ya pili ya tatu whatever kama ni ngapi, ukishaziona ananipatia advance ambayo ni 75%.
Okay.
Umeelewa? 75% ya amount yenye unanilipa. Ukishamaliza kunitumania na kuvalisha kama the half of the video set. Ukiona hii video sasa hapa inaelekea kuisha, hii photoshoot yaelekea kuisha, mtu ambaye whatever na design kama ni manager kama ni artist mwenyewe, nikamilishie
So tumechana process.
because kwa nini nafanya hivyo? Inafikia time tumefika location kama sahi, video director anakwambia basi betri hazifanyi kazi na hatuwezi shoot mpaka kesho. Inakula kwangu msanii aweze kukulipa tena kama hajamaliza shoot.
Yeah.
Umeelewa vitu kama hivyo? Ama wanakosana msanii kwa msanii, msanii na watu tu binafsi, biashara inaenda hivyo. Aya, chingine ni hiyo, nakwambia fika nyumbani na kuwekea, baadaye mnakosana.
Alafu mtu anaenda zake.
So inabidi naweka tu terms and regulations hapo ndio kazi iendelee kidogo.
Okay. Inspiration yako unatoa wapi?
Inspiration natoa wapi? I think where I'm coming from.
Yeah.
Where I'm coming from, the inspiration inatoa.
Okay.
Ambapo ni Kenya.
Okay.
Yeah, Kenya. Kwa nini nakwambia hivi? Sio kwamba ati niko na mtu ambaye naangalia wapo, but naongelea ile main.
Yeah.
Ukiangalia hatuna stylist mwenye naweza sema anasumbua. Sasa kwa mnafiki. Maybe nimtaje Kenyan Rose, one of the kina Chibu.
Okay.
Ila ni watu wawili. Na ukiangalia Kenya ni kubwa, so kuna vile inani-inspire kuwa
Unataka
nifanye hii jambo kwa sababu hamna, wacha iwe normal kama vile sasa hivi unaona kuna ma artist kila mtu anakuambia mimi ni msanii, mimi ni msanii, mimi ni msanii. By the time inaenda yafaa kuwa kuna mtu pia anakuambia I'm a stylist, I'm a fashion designer, fashion creative.
Yeah.
Elewa vitu kama hivyo.
Yes.
Yeah.
Okay. Your brand is Dark.
Yeah, my brand is
What's it all about?
Dark is a brand na I think it's still in 2 years in game.
Okay.
Na the full meaning of dark so kwamba inamaanisha giza, but hiyo dark hiyo yenye iko hapo yote ni majina yangu binafsi.
All from D to K.
Yeah, D to K.
Kila Okay.
Hizo ni jina zangu. Unaelewa? Yenye nili create kwa sababu kuna watu fulani wenye hawavai zile za kisanii.
Like ukisema watu wenye hawavai nguo za kisanii unamaanisha au wasanii ama unamaanisha tu watu in general?
Watu in general, watu tofauti na wasanii.
Okay.
Kwa mfano, wacha niongelee babangu. Babangu hawezi vaa, mnaita bell bottom. Hawezi vaa bell bottom.
Yeah.
So dark iko hapo kukusaidia wewe mwenye huwezi vaa ile kitu wasanii wanavaa.
Okay.
Kuna nguo pale Fashion Royal za Kenyan Roll.
Okay.
Uliziona?
Yeah, niliziona.
So hizo nguo niko sure hata sasa nikikupa wewe huwezi vaa ukaenda nazo pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
So dark iko hapo kukusaidia wewe.
So una bridge kwa hiyo gap. Like, okay.
Yeah, nimefix hiyo gap.
Okay.
Na sio gap peke yake. Imebeba watu wote. Wasanii na wenye sio wasanii.
Okay.
Because sisi fashion designer tuko kwa sababu gani? Hatuna zile nguo za botiki.
Yes.
So nika create hii dark kwa sababu iwe na nguo za kila mtu.
Oh, kila mtu akuwe aki reach out unaweza.
Za kila umri, kila gender.
Okay.
Ukija unataka mpya iko hapo, ukija unataka mtumba iko hapo.
Okay.
Yeah, ndio maana nika create dark.
Okay. So sahii tuseme mimi tu kama example. If sahii nimetaka like nitake univalishe sahii.
No.
Like una determine aje chenye mimi navaa? Like how do you determine chenye mimi navaa? And charges zako una charge aje kulingana na chenye like venye unaniona kuna venye una determine? Yeah, I guess.
Nimekuelewa.
Mhm.
First of all, msanii ama yeyote akini DM huwa namuuliza akuvalishwa uko na event gani? Sijakuona, sijakujua uko na event gani kwanza.
Oh, okay.
So wanaambia niko na photoshoot, niko na modeling session. Umeelewa?
Yeah.
Niko na show appearance.
Okay.
Niko na show nafanya ni perform. Ukishaniambia hivyo, nakwambia nitumanie picha yako. Ndio nipate kujua wewe ni kibonge, wewe ni mwembamba, wewe ni
Oh, okay. Si ati ya kutumanie picha uone vitu anavaa, wewe unataka tu kuona size yake.
nitumanie tu picha yako.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Ndio nijue una rasta, umenyoa, ndio nijue nakuvalisha nini from top down.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Uko mwembamba nakuvalisha nini yenye itafit na wewe. Ukishatumania picha yako, nimekurank naona naweza kuvalisha kwa budget yangu.
Okay.
Ni kweli, lakini wataka nguo ngapi? Naambia kama ni nguo tano, ni nguo mbili, ni nguo moja, umeelewa vitu kama hivyo.
Yeah.
Alafu nakupa budget yangu na biashara inaenda hivyo.
Okay.
Mm.
So tuseme determination hakuna ati sijui kama ni msanii kuna venye anachajiwa, kama ni mtu wa kawaida kuna venye anachajiwa. Wewe una charge tu ni general tu the same price kulingana tu na venye una determine msee yako na.
Yeah.
Cause kuna mtu wa kawaida anaweza taka umvalishe, yeye anataka tumvalishe either maybe Mtaa, then kuna tuseme vitu kama za birthday, kuna dem maybe anataka nguo za birthday, kitu kama hiyo. Ziko tu zote in general ama unaangalia specific event ama individual venye yuko?
Niko na mnaita sijui catalog sijui nini zenye nimeandika tu hapo.
Okay.
Ikiwa ni photoshoot mwanamke hapa tunaweka prices, umeelewa? Kama ni msanii nimekuwekea hapo brand casual video stylish, nimekuwekea hapo.
Okay.
Kama ni photoshoot brand casual, yeah, zote ziko hapo.
Unaweka pia. Okay.
Elewa vitu kama hivyo.
Mm.
So kuna mtu anaweza kutafuta akakwambia kama nataka nivae na to show appearance, na sio msanii, nataka tu apendeze tu aende tu, ama kama vile Fashion Royale, si kulikuwa na mafashion na mamodeling.
Yeah.
Sasa yeye amekuja tu kusupport tu, lakini nataka avalishwe.
Yeah.
Unajua huwezi mcharge sana, umeelewa?
Mm.
Because nataka vitu vikubwa, nataka labda akienda beyond hapo, nataka avalishwe kama mtu fulani, kama mtu fulani.
Okay.
Kwa sasa inabidi anaingia unatumania hiyo design zako.
Ndio unaambia. Okay. Sijui kama unaweza kuwa comfortable kuongelea hii, but yeah. Tuseme the most amount ushaingiza kwa hii gig yako na the least amount ushaitengeneza, whether ni kwa celebrity ama tu kwa anyone tu in general.
The most
The most ushaingiza tu do.
Do basi niongelea hapa,
Ah, yeah. Yeah, sijui kama unaweza kuwa comfortable kuongelea.
acha niseme list.
Okay, the least ushaitengeneza.
Yeah, the list yenye nishaitengeneza ni hiyo 1K yenye nimekwambia.
Okay.
Yeah, hiyo ndio pesa ndogo yenye nishaitengeneza.
Okay.
Yeah. Ila pesa kubwa yenye nishatengeneza sitaongelea, lakini nishatengeneza pesa kubwa mpaka nikashtuka, msanii vipi umemvalisha na akavutiwa na ile kazi yako, ikabidi akatoka katika ile prices yenye umempa, akakubariki, akakuongezea, akakwambia bro, nimependa tu kazi yako, nimekuongezea hiyo.
Yenye ulikuwa umempatia. Akakuongezea tu aje. Okay. Okay.
Nikashtuka, naelewa vitu kama hivyo, lakini sitataja hiyo amount.
Yeah. Okay. So process yako ya kudesign ikoaje? Unajua kuna mtu anakwambia mimi mpaka like nijipate kwa certain environment ama naweza amka tu kuna ka inspiration fulani ikatokea nikajipata kwa machine na tu kudesign. So wewe like haudress mtu, ni wewe sasa umekaa kwa nyumba and unataka either kudesign nguo, like unajipatanga tu hapo kwa hiyo situation, wewe unaenda tu kwa machine una decide tu acha nitengeneze, ama mpaka ujipate kwa certain environment ndio useme sasa naweza design hii type ya nguo. Juu unajua kuna watu, kwa mtu anaweza tu akakaa tu akakwambia mimi nilikuwa nimekaa then idea ikanikujia nikajipata kwa machines. Then kuna ile tu nikiingia kwa machine mimi natengeneza.
Isha happen kwangu hiyo. Mnaita sijui jaba.
Jaba. Okay.
Shaikula jaba, nikaamka, kaambia bro mwenye tunachoka naye, nikamwambia naweza pata overall. Inspiration najua nimetoa wapi?
Mm.
Inspiration nimetoa hizi seli za Mayolo Ulaya hizi, labda anavaa orange, alafu kuna kitu fulani unapewa chenye kimeandikwa crime yenye umefanya, jina yako. Nikasema mbona naweza fanya kitu kama hivi. Sasa ujue inspiration imeitoa through jaba.
Okay.
Ila hiyo ili happen once.
Okay.
Sana sana ni movies. Yeah, movie.
Ikiwa unaangalia tu movie.
Yeah, movies za Chinese, za wale
Okay.
hizi za mainji za makingdom kingdom za Kinigeria, hapo ndio inspiration zinatoka.
Oh, oh. Sema hizi ma traditional hizi.
Yeah, ma traditional, alafu tunakuja tunamaliza na music video za watu wa mainje wakubwa wenye washatupita kwenye game.
Oh. Okay. Okay. Hey, hiyo ni fiti man. So nataka tutoke kidogo kwa hii kazi yote unafanya. Na niliona kuna time ulipost kwa status you're in a relationship, man. I remember last time I had a conversation na mtu hapa, tulikuwa tunaongea kuhusu how unaweza ukajaribu kubalance hizi vitu zote mbili between wewe kukua kwa relationship na kazi yako unafanya.
Like kuna mahali una feeling maybe inaweza kazi imeweza kukulemea ama wewe umefind a way ya kuzibalance relationship na kazi yako bila hizo kugongana yani mahali?
Kugongana na gongana, lakini ina depend na partner mwenye una date naye.
Okay.
Kuna partner akisikia unavalisha Vixen ishashtuka. Anakwambia ushachukua namba. Ameona maybe Vixen amemshinda.
Ni kamali.
Amemshinda muonekano, amemshinda. Kuna vile kawivu fulani anakwambia hapa lazima ulichukua namba.
Yeah.
Kuna msanii fulani anaitwa Mishi Baby, wa msanii wa kike.
Okay.
So anaweza kwambia unaye ulipatana naye wapi? Elewa maswali kama hayo.
Yeah.
So ina depend na partner mwenye una date naye, but mine is different. She's so supportive. Umeelewa?
Okay.
Kwanza yeye ndo anapost hizo stuff zangu.
Ana insecurities nini?
Hakuna.
Okay.
Umeelewa? Yeye ndo anakuambia basi fanya hivi, do this, do this, anakusukuma. Umeelewa vitu kama hivyo? Lakini sio rahisi.
Si rahisi. So unajua kuna mwingine akisikia ni kama venye umesema Vixen, mtu anaweza akakwambia, ah, mimi itabidi tumeenda pamoja. Siwezi kuacha uende peke yako huko.
Na Vixen.
Sasa tuseme dem yako sasa akwambia, hey, kama ni dem hapana, tunaenda pamoja, huwezi enda peke yako.
Tunaenda pamoja.
Mhm.
Kivyangu naona sasa hapo sasa tutakuwa tunaenda hapo, naona tutasumbuana sana.
Mnaanza kusumbuana.
Ukitaka usisumbuane naye inabidi tu unakuwa tu mkweli katika hiyo mnaita first stage ya relationship.
Yeah. Yeah. Unamwambia tu.
Unamwambia tu mimi nafanya kazi hii na hii na hii na I'm dealing with both genders.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna sometimes siko home, ni saa 8, msanii wa kike, kuna show mahali fulani, Swahili Pot, sijui ni wapi. So you need to understand.
Okay.
Umeelewa? Kuna video inaweza trend, unaweza niona nimemshika hivi, nimemshika hivi, ukaona mbona nime go into detail.
Yeah. Kuna ni gani hizi ya.
Inabidi tu nielewe, inabidi tu nielewe.
Yeah.
Kama uko sawa ni sawa.
Kama uko sawa
Na kama iwezi ujue tutakuja tutakosana, tutaona mbaya, lakini hiyo ndio mboka napiga.
napiga.
Hiyo ndio mboka napiga.
Mm. Okay. Oh, ni sawa. So
Inabidi unakuwa mkweli.
yeah.
Yeah, the first stage.
Ajue tu.
Ndio huku mbele msiwahi sumbuana kabisa.
Msisumbuane. Okay. Okay. So what's next for Don?
What next for Don?
Mm-hmm.
It's a big thing.
Okay.
Yeah, it's a big thing. Yenye sijui ita take how long, but say I'm thinking about to capture. Kuna kitu chenye huwa kinaniudhi, utasikia you're just based in Mombasa.
Yeah.
Yeah, hiyo kitu inaudhi sana. Hiyo kitu inaniharibu sana.
Yeah. Okay.
So chenye napigania ni hiyo jina ifutike. I'm not based in Mombasa.
Kenya in general.
Yeah, I'm not based in Mombasa. I'm in Kenya.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu
Yeah. Unaona kuna reason why iko hivyo?
reason yenye iko hivyo, yenye wanaona tu wasanii wa Mombasa ndo umewahandle tu.
Mbona? Okay.
Maana ukiangalia all the celebs wa hapa Coast lazima wamepitia mikono yao.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Ukija kule hapo Nairobi ni Otile.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Haya, hao wengine ni wadogodogo kina Cartoon 47, B-Boy. Yeah.
Okay.
Hao ni wadogo wadogo, na Tajezo, hao ni wadogo wadogo. Ndio maana inakuja hiyo, you're just based in, kwa sababu nimedeal na big big fish wa Mombasa peke yake.
Okay. Okay.
Yeah, kina Susumila, kina Kelechi, hawa kina Makamanda, kina Kiyo, Eko, hivyo tu.
Yeah.
Ndio maana hiyo jina the what you're just big in Mombasa.
Mombasa. Okay.
Ila what next for Don?
Mm.
I'm looking for international works.
Okay.
Yeah. Hata kama si outside Africa, but at least Africa. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, najua Bongo akija, mtu wa Bongo akija kama vile kina Jay Melody ama Mbosso,
Mm.
obvious apitie mikono yangu.
Cha kwako.
Umeelewa vitu kama hivyo?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Thanks for coming, man.
Thanks, bro.
Asante sana.